Asifiwe. Kwa jina naitwa Mary Warui Mutweri na nitawasomea somo letu la leo. Na somo linatoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Mwanzo 12 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 hadi mstari wa 20, na nitasoma. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abramu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, "Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri kwa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme, wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abramu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke, ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abramu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abramu. Ndipo Farao akamwita Abramu akasema, "Nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu mke wako mchukue uende zako." Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Na hilo ndio neno la Mungu.
Asante sana dada yetu Mary kwa kutusomea neno vizuri sana, tunashukuru. Na pia wale wote ambao wamenitangulia, asante sana ndugu yetu Lewis ambaye amekuwa kiongozi wetu wa ibada na viongozi wa nyimbo, tunashukuru kwa kazi ambazo mmefanya kutuongoza katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo. Jina langu ni Harrison Mungai, mmojawapo wa wazee wa kanisa hapa GracePoint Church Kikuyu, na ninashukuru Mungu kwa kuniokoa na kunipa tumaini la uzima wa milele. Nashukuru Mungu kwa vile pia amenihifadhi hadi siku ya leo, na ninaendelea kushuhudia wema na uaminifu wake maishani mwangu, huku nikijua ya kuwa natamania ama natumainia ile siku ambapo Yesu atakaporudi kunipeleka nyumbani. Nimeoa mke mmoja yoitwa Roda. Bwana amebariki ndoa yetu na watoto watatu. Tunashukuru Mungu atusaidia na atupa nguvu za kila siku kuendelea kuwalea na kuwaelekeza katika njia za Kikristo. Naona tuko na wageni wengi siku ya leo, tayari washakaribishwa. Ninajua mzee wa kanisa aliyo Njute pia ako hapa pamoja nasi, na pia naye kwa njia ya kirasmi ataweza kuwakaribisha wageni wetu kutoka Transformed. Lakini karibuni sana katika hii kanisa ambapo tuomba Mungu atusaidie kusimama na uaminifu wa neno lake, huku tukimtazamia Yesu Kristo pekee ambaye ndiye tumaini la dunia yote. Kwa hivyo kwa sasa tutaenda kushiriki neno kutoka hiyo sehemu ambayo tumesomewa, kisha tutaweza kumalizia pamoja. Wacha niombe kisha tuingie katika neno. Bwana, kama vile tumeimba katika huo wimbo, tuambie mara mara maneno ya uzima. Tuomba kuwa hilo neno la uzima likaweze kuingia ndani ya mioyo yetu Asubuhi ya leo na kuleta mwangaza utokao katika Injili. Mahali popote kunayo giza na maovu ya yule mwovu shetani, twaomba hilo neno ambalo ni mwangaza likaweze kupenya ndani na kufanya Bwana zile dhambi zikaweze kuonekana, na ili tukaweze kuzitubu na kusimama vyema mbele zako. Bwana, naomba unisaidie nikalete hili neno kwa uaminifu, na nisiwe kisingizio, bali Bwana kwa uaminifu nikalinena lile neno kama vile Bwana utakavyo, ili watu wote wako wabarikiwe na tuweze kujengwa kiroho. Maana tuomba haya katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Sijui kama umewahi jikuta kwa mahali pagumu, ama kwa Kiingereza niseme in a tight situation. Sijui expression ya tight situation, mahali kwa ugumu, unaweza sema aje kwa Kiswahili sanifu? Nisaidieni watu wa Mungu. Fix. Hayo ujikuta mahali ina fix. Hiyo expression inafaa iwe aje kwa Kiswahili sanifu? Anasema ngoli, ni ngoli ama ni ngoli? Ngori. Anasema noma. Lakini Kiswahili sanifu niliona kuna wapendwa wametoka kule pwani ambao walikuwa wanaongea na Kiswahili mzuri sana ya kipwani pale. Sijui hiyo expression iko kule pwani kweli? Ujikuta ina fix mahali. Labda umekamatwa, kama ungalikuwa labda ungalikuwa Tabani. Sasa hiyo ni Kiswahili sanifu, si ndio? Ujikuta tabani. Hey. Hey. Moses, kumbe unaelewa Kiswahili. Tabani. Na najua mwatucheka sana kwa sababu hata hii ibada ni hatua ya imani. Na kusimama hapa mbele ya watu wa Mungu kuongea lugha ya Kiswahili kwa kweli inakuwa ni hatua ya imani kila Jumapili. Na kama kanisa tumechukua hatua ya imani, Mungu akatumia hii lugha kunena na wengi kati yetu ili waweze kusikia neno. Lakini kwa kweli wakati mwingine unaweza jipata taabani ama ina fix. Labda kama ungalikuwa dereva, labda unaweza jipata mahali umesahau insurance ama umesahau kitu ama umesahau license, ile leseni nyumbani, kisha askari amekusimamisha. Je, utafanya nini? Ama wacha nikuulize sasa kwa ubinafsi sana, ulifanya nini? Hebu mwambie jirani yako, wakati ulijipata ina fix, ulifanya nini? Mwambie tu ukweli. Ulifanya nini? Asanteni sana wale mmeongea ukweli vile mlifanya. Mungu ni mwema na ni wa neema na rehema. Lakini katika kifungu tulichosomewa ambacho ni Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 kuelekea 20, ambapo ni part ya series mahali ambapo tunahubiri kwa sasa, twamuona Abrahamu akiwa amejipata taabani ama amejipata in a fix. Na twaona kuna shida kule Misri, ambacho ni kama mada kuu ya siku ya leo. Na hicho kifungu ambacho tumesomewa tutaweza kukiangazia kwa somo tatu ama kwa sehemu tatu. Ya kwanza itakuwa ni matatizo kwa watu wa Mungu ama kwa mtu wa Mungu yule Abrahamu. Ya pili itakuwa ni udhaifu wa mtu wa Mungu, na ya tatu itakuwa ni neema ya Mungu kwa watu wake. Neema ya Mungu au kitaka kibali cha Mungu kwa mtu wake. La kwanza ni matatizo, matatizo kwa watu wa Mungu. Angazia nami mstari wa 10, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Basi Kulikuwako na njaa katika nchi, naye Abrahamu akashuka kwenda Misri kukaa huko kwa muda, kwa maana njaa ilikuwa kali. Acha tusimamie tu hapo. Kama unaweza kumbuka Jumapili iliyopita tulikuwa tunafundishwa kuhusu mwito wa Abrahamu, yule ambaye kwa kweli katika Biblia anajulikana ni kama baba wa imani, yule ndugu ambaye ni mwaminifu ama yule ambaye aliweza kutii neno la Mungu alipoambiwa ondoka kutoka nchi unapoishi uelekee mahali ambapo nitakueleza. Aliyepokea ama aliyesikia neno la Mungu huku akiambiwa vile Mungu ataweza kutendea jamii zote za dunia zitaweza kubarikiwa kupitia kwake. Lakini sasa kwa huyo Abrahamu, mstari wa 10 unasema kulikuwako na njaa katika nchi yote, naye Abrahamu anashuka kuelekea Misri. Unajua, mimi na wewe tunaweza fikiria ya kuwa kwa sababu Abrahamu ni mtu asiye wa kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye amepokea neno la Mungu na kuweza kuliamini, ya kuwa matatizo hayawezi kumkuba. Kwa maana Mungu alinena kwa neno lake akasema, nitakuwa na wewe na nitakubariki, kama vile tulivyofunzwa Jumapili iliyopita, na wale wote ambao watakulaani nami nitawalaani. Unaweza fikiria ya kuwa matatizo hayamo maishani mwake, lakini ukweli wa mambo ni kuwa kiangazi kukawa na kiangazi nchi kote. Yaani ikawa kuna ukame, kukawa kuna ukosefu wa chakula, na ikawa sasa, ingawa Mungu alikuwa amemwambia uende huko Misri, uweze ukakae kule mahali nitakuonyesha, huko mahali Mungu alikuwa amemuonyesha, sasa kumekuwa na kiangazi. Na ningetaka niwaambie siku ya leo, kama vile tunavyoona hapa, matatizo na ugumu yanaonekana hata kwa watu wa Mungu. Ukame na njaa na ukosefu wa aina zozote zile wapatikana hadi kwa wale walio waaminifu. Huyo Abrahamu kwa kweli ni mwaminifu, kwa kweli amesikia neno, kwa kweli amelitii, ameondoka, ameacha watu wao, lakini mahali ameenda, unaweza sema yuko katikati ya mapenzi ya upendo wa Mungu, bado kuna matatizo. Sijui mafunzo aje wewe kuhusu matatizo kwa watu wa Mungu. Lakini Biblia kwa kweli yatuonyesha Wakristo wanapitia mambo magumu. Najua wengine wanafunza ya kuwa kama wewe umekuwa Mkristo hautapata shida, ama utakuwa unapita mitihani, utakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho. Wengine wamefunzwa chochote kile utahitaji utapata, lakini huo sio ukweli. Ukweli wa mambo ni kuwa hata wale waaminifu, hata wale waobezi ambao ni intercessors, hata wale ambao wamejitolea kwenda umishonari, ambao wametoa maisha yao kumtumikia Mungu, matatizo bado yatawakuba. Mwandishi wa Matendo ya Mitume mlango wa 14 kuelekea hadi Matendo ya Mitume mlango 14 mstari wa 22 asema, ni kwa kupitia matatizo au ugumu utaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Yaani ni Luka akielezea yale makanisa waliokuwa wakitembea, huku akiwatia nguvu wa Kristo kuwaambia ya kuwa ni kwa kupitia matatizo tutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Tukiona matatizo, watu wa Mungu, tujue ni hali ya kawaida kama Wakristo tunapoelekea mbinguni. Tusije tukaona kama tumekosea ama ni kwa nini tunapitia haya magumu. Yawe ni ugonjwa, yawe ni ukosefu wa kazi, iwe ni ugumu wa kiuchumi.
Kama tunavyopitia wakati huu ambao ni mgumu, tunavyoona interest rates zinapopanda, wengine wenu hamwezi kuyaelewa haya maneno. Tunapoona ugumu, tunapokosa chakula, tunapokuwa na kiangazi, ni vizuri kujua ni hali ya kawaida kwa wale wote wanaomwamini Mungu. Na pia yatukumbusha ya kuwa hapa duniani sio kwetu. Sisi tumo safarini, twapita, sisi wapita njia. Kwetu ni mji wa mbinguni. Kwa hivyo matatizo yamo ama yapo kwa watu wa Mungu. Swali, je, tegemeo lako litakuwa wapi wakati wa matatizo? Namshukuru ndugu yangu kiongozi wa ibada akiwa ndani ya Roho akatusomea Zaburi 121, ambao nilikuwa nikipengine nilikuwa nifikiria pia tutasoma. Yule mwandishi wa ile Zaburi akasema, nitainua macho yangu nitazame juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Tegemeo lako litakuwa wapi wakati wa matatizo? Kwa sababu matatizo yatakuwepo, shida zitakuwepo. Hata ikiwa umefanya transformed, matatizo bado yatakukumba. Hata kama wewe ni mchungaji, matatizo yatakukumba. Kila mmoja wetu matatizo yatatupata. Swali ni je, wewe macho yako yatatazama wapi wakati wa matatizo? Lakini tuendelee, tuingie katika sehemu ya pili ambapo ni udhaifu wa mtu wa Mungu. Mstari wa 11 kuelekea hadi 16. Alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, ninajua ya kwamba wewe ni mwanamke mzuri wa sura. Wakati wa Misri watakapokuona watasema huu ni mke wake, ndipo wataniua. Lakini wewe watakuacha hai. Sema wewe ni dada yangu, ili nitendewe mema kwa ajili yako, na maisha yangu yatahifadhiwa kwa sababu yako. Huyo Abrahamu sasa ameanza kupanga jinsi atakaweza kuingia kule Misri, ambapo ameenda kutafuta chakula. Mstari wa 14, Abrahamu alipoingia Misri, wa Misri wakamuona Sarai kuwa ni mwanamke mzuri sana wa sura. Maafisa wa Farao walipomuona wakamsifia kwa Farao. Ndipo Sarai akapelekwa kwa nyumba ya mfalme. Kwa ajili ya Sarai, Farao akamtendea Abrahamu mema. Naye Abrahamu akapata kondoo, ng'ombe, punda, ngamia na watumishi wa kiume na wa kike. Watu wa Mungu, makosa imefanyika. Yule Abrahamu ingawa alikuwa mwema na mwaminifu na aliyepokea agano zake Mungu, sasa kwa kweli anashuka kule Misri, lakini ameanza kujitegemea yeye mwenyewe. Ameona kuwa Sarai ni mzuri sana wa sura. Kwa Kiswahili ya kisasa ama ya Kiwakenya naweza sema hakuwa na ile sura personal. Mambo ya sura personal iko kwa Wakenya, lakini Sarai hakuwa na hiyo. Alikuwa mzuri wa sura. Na labda katika zile ile culture ama utamaduni wa Israeli, no, sio wa Israeli, wa Misri, huyo Abrahamu akaogopa, wakiona ile sura yako wataniua, wakijua kuwa mimi ni bwanako, tena watakuchukua wewe. Basi sema wewe ni dada yangu. Nimejipata kwa fix. Na amesema mimi nitajitegemea mimi mwenyewe, nitatumia kichwa yangu, nitafikiria vile nitaweza kuhepa hii situation. Watu wa Mungu, Abrahamu ingawa tunasema yeye baba wa imani, kwa kweli Biblia yatuonyesha yeye ni baba wa imani, ni mwanadamu aliye na udhaifu. Na ni vizuri mimi na wewe kujua Ingawa wengine tunaweza kuwaita heroes of faith, ni wanadamu walio na udhaifu. Kwa kweli Abrahamu hapa sasa amefikiria vile ataweza kutoka kwa hii situation ni kwa kutumia maongo. Ingawa kwa kweli huyu Sarai kwa kweli alikuwa dada yake. Ukisoma katika Mwanzo mlango wa 20 mstari 12, unaweza sema kwa kweli alikuwa half sister. Half sister, ingawa hawakuwa baba moja, walikuwa baba moja lakini mama zao walikuwa tofauti. But ikawa ni maongo. Ametumia ile njia ama ile mbinu ili aweze kupata ama kupokelewa vizuri kule Misri. Maisha yake yahifadhiwe, lakini pia yule Farao aweze kumletea mali na vitu tofauti tofauti. Abrahamu ajitegemea yeye mwenyewe. Yeye ni mtu mdhaifu. Na kabla hatujamhukumu sana, ni vizuri kujua pia mimi na wewe, ingawa tu wa Kristo na twamkiri kuwa Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, sisi ni watu dhaifu. Tusijione sisi tuko sawa sana, ama tukaweza kufikiria sisi ni kama wale ambao wamefika, bali tuchunge sana, kama vile Paulo atuonya, chunga sana wewe unayefikiria kuwa umesimama, usije ukateleza na kuanguka. Bali ni vizuri kujua kama vile Yohana asema katika waraka wake wa kwanza, mstari wa kwanza mstari wa 8, ya kuwa tukisema ya kuwa hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe, lakini tukikiri zile dhambi, tukiziungama mbele za Mungu, yeye ni mwenye haki na atatusamehe makosa yetu. Ndugu na dada yangu, wewe ni mdhaifu, na nguvu zako basi ni kwa kumlilia Mungu na macho yako kumtazama Yesu Kristo. Usije ukawahukumu wengine sana ukifikiria ya kuwa wewe pekee ndio umesimama vizuri, ndio umeokoka vizuri. Jua ya kuwa umesimamishwa na neema ya Mungu. Wewe na mimi tu wadhaifu. Ndio sababu tunahitaji kuingia katika neno zaidi na zaidi. Ndio sababu tunafaa kuingia katika maombi tena na tena. Ndio sababu tuwaingia katika ibada ili tukaweze kutiwa nguvu za kuendelea katika safari ya wokovu na uaminifu mbele za Mungu, kwa maana sisi tu dhaifu. Nikitaka kusema zaidi ya hayo, lakini muda umeyoyoma. Wacha nimalizie na pointi ya tatu ambayo ni kibali au neema ya Mungu kwa watu wake wadhaifu. Hebu tazama nami mstari wa 17. Lakini Bwana akamwadhibu Farao na nyumba yake kwa maradhi ya kufisha kwa sababu ya kumchukua Sarai mke wa Abrahamu. Mstari 18, ndipo Farao akamuita Abrahamu akamuuliza, umenifanyia nini? Kwa nini hukuniambia ni mke wako? Kwa nini ulisema yeye ni dada yangu, hata nikamchukua kuwa mke wangu? Sasa basi mke wako huyu hapa, mchukue uende zako. Kisha Farao akawapa watu wake amri kuhusu Abrahamu, wakamsindikiza pamoja na mke na kila alichokuwa nacho. Bwana amwadhibu Farao. Kama ni koti za hapa duniani, ni nani angefaa kuadhibiwa? Si ni Abrahamu? Si ni yeye alikuwa ameongea maongo, alikuwa hakusema ukweli. Na sasa hapa inatuacha tukiwa na maswali mingi kwa kichwa. Huyu Farao aliishi na Sarai kama mke na mme? Biblia haijasema, kwa hivyo hatufai kusema. Hatujui. Na zile agano ambazo Mungu alikuwa amesema nitakubariki, Na kwa kweli baadaye tutaona kuwa hizo baraka zitapitia kwa yule Sarai. Sasa zitapita aje? Inatuacha kwa maswali mingi sana kwa kweli. Lakini kile tunaona pale, ingawa huyu Abrahamu yu dhaifu, ingawa kwa kweli ametenda makosa, neema ya Mungu itaenda kuonekana kwa njia kuu sana. Kimbali cha Mungu, yani favor ya Mungu inaonekana kwa vile Mungu aadhibu Farao na nyumba yake. Yani matakwa yake Mungu, vile Mungu ameamua atafanya, zile baraka ambazo ameamua na amesema ameshatangaza zitapatikana, kwa kweli neno lake Mungu ni lazima litatimizwa. Hapa unaona picha, yani contrast ya mwenye dhambi Abrahamu, lakini uaminifu na neema yake Mungu. Kwa kweli kama vile tunavyoweza kuona katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8, neema ya Mungu imeonekana kwa wale wote ambao wamepokea wokovu, na sio kwa kazi zao wenyewe, ili kusiwe hata mmoja atajigamba atakayesema ni kazi zangu ambazo zimeniokoa. Hapa neema ya Mungu inadhihirika, inaonekana wazi wazi ya kuwa haimwendei yule ambaye ni mwaminifu, bali tu ni mapenzi yake Mungu. Yaani anaonyesha neema kwa yule ambaye amechagua, ataonyesha neema yake. Sasa mimi na wewe twafaa kujibu aje? Ama twafaa, what's supposed to be our response to the grace of God? Tukiona haya, mimi na wewe twafaa kunyenyekea. Mimi na wewe twafaa kuinua macho yetu na kumtazama Mungu. Mimi na wewe twafaa kujua sisi tu dhaifu na tegemeo letu pekee ni Mungu wetu. Pia mimi na wewe twafaa kujua ya kuwa matatizo na ugumu ni hali ama ni njia ya kila Mkristo. Basi Mungu na atusaidie siku ya leo. Akusaidie mimi na wewe tunapopitia wakati mgumu, tujue ya kuwa macho yetu yasije yakatazama njia ama shortcuts ambazo tunaweza kupitia, bali macho yetu na yakainuliwe kwa Mungu. Pia tujue ni kwa neema yake ambayo tumeokolewa, sio kwa nguvu zetu sisi wenyewe au kwa uaminifu wetu. Ni neema yake Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na tuombe. Ewe Mungu uliyejawa neema na rehema, twakutazama asubuhi ya leo tukijua ya kuwa hatufai kwa kazi zetu, kwa fikira zetu au kwa matendo yetu sisi wenyewe, bali umetuokoa na umemtuma Yesu Kristo atuokoe sisi wadhaifu, sisi wakosaji wa imani, sisi tuliokuwa mbali, sisi tuliokuwa tumetengwa, lakini kupitia kwa mwanao Yesu Kristo umetuleta karibu na umetuita wanao. Bwana, tuomba utusaidie sisi tukawe ni wale ambao wamejawa na shukrani, tukawe ni wale ambao wanaishi maisha kweli nayo ashiria ya kuwa tumeokolewa. Bwana, twashukuru. Tusamehe ewe Bwana wakati tunaingia katika matatizo au taabani, na tunapofikiria ya kuwa tunaweza kujitoa kwa kutumia fikira zetu na mbinu zetu sisi wenyewe. Ewe Bwana, tusamehe na utusaidie kutazama Yesu Kristo ili tuweze kuishi. Tushukuru kwa wokovu wako maishani mwetu. Tuomba Bwana utusaidie kuendelea kulisifu jina lako, tukijua kwa kweli umetuonea huruma na umetuokoa. Haya yote tumeomba katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asanteni.